Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Klabu ya Yanga tayari imeanza kutazama baadhi ya wachezaji ambao kuelekea msimu ujao wawe wamemalizana nao mapema, yaani pale dirisha kubwa litakapofunguliwa, basi baadhi ya wachezaji waanze kutambulishwa mapema tu, kwani inaonekana kwamba kutakuwa na muda mfupi sana kwa upande wa usajili pale dirisha kubwa litakapofunguliwa na kuanza kwa ligi hapa Tanzania. Ukitazama ni namna ambavyo wachezaji wengine watakuwa wapo bize kwenye michuano ya kimataifa, hivyo masuala ya usajili yameanza kutazama mapema mapema, na kama ambavyo unafahamu michuano ya kufuzu AFCON mwakani 2023, michezo hiyo kuna uwezekano mkubwa ikaanzia hapo mwezi wa 6 na wa 7. Hivyo kupisha hayo klabu ya Yanga imeanza kuwasajili wachezaji mapema mapema, yani kuwatazama wale ambao wanawahitaji kwa msimu ujao. Taarifa iliyopo ni kwamba klabu ya Yanga tayari imefikiana juu ya uamuzi wa kumsajili mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Orlando Pirates ya nchini Afrika ya Kusini, Gabadinho Mhango, ambaye tayari ndani ya kikosi cha Orlando hajapata nafasi mara kwa mara. Na nikukumbushe tu kwamba Gabadinho kwenye michuano ya AFCON ambayo yalichezwa mwaka huu aliweza kufunga mabao matatu. Aliweza kufunga mchezo wa Malawi dhidi ya Zimbabwe, alifunga mabao mawili, lakini pia mchezo wa mtoano ambao alicheza na Morocco pia aliweza kufunga bao moja na kukamilisha mabao yake matatu. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa hali ya juu sana Gabadinho Mhango, na ameanza kuichezea klabu ya Orlando tangu mwaka 2019 na kwenye michezo 54 amefanikiwa kufunga mabao 21. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na wakati huo pia kwenye timu ya taifa ya Malawi ambayo ameanza kuitumikia tangu mwaka 2012 kwenye michezo 58 amefanikiwa kufunga mabao 15. Nikukumbushe tu kwamba Gabadinho Mhango alianza kuchezea klabu ya Big Bullet mwaka 2012, 2013, baadaye mwaka 2013 huo akajiunga klabu ya Bloemfontein Celtic ya nchini Afrika ya Kusini ambapo alicheza michezo 46 na kufanikiwa kufunga mabao 15. Baadaye akajiunga na klabu ya Lamontville Golden Arrow mwaka 2015 ambapo alifanikiwa kufunga mabao matano kwenye michezo 13. Mwaka 2016 Bidvest Wits wakaweza kumsajili na kwenye michezo 52 akafanikiwa kufunga mabao 14. Baadaye 2019 ndipo Orlando akaweza kumsajili huko kwenye michezo 54 amefanikiwa kufunga mabao 21. Hivyo ni mshambuliaji mwenye ubora wa juu sana msimu huu. Kwa upande wake ndani ya kikosi cha Orlando mambo yamekuwa ni magumu, si mchezaji ambaye amekuwa anaanza mara kwa mara. Lakini pia jina lake halisi anaitwa Helings Frank Mhango, lakini hilo Gabadinho ni jina lake la utani tu kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya kutokana na ubora wake mkubwa aliyokuwa nao. Hivyo klabu ya Yanga tayari wamefikiana makubaliano na klabu ya Orlando walivyokuwa pia hata hapa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa walipocheza na klabu ya Simba. Viongozi wa Orlando walikutana na baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kukamilisha dili hilo. Hivyo muda wowote juu ya usajili huo utawekwa wazi, na taarifa ni kwamba mambo yapo sawa, hakuna kuzuiana kwa sababu klabu ya Orlando wapo tayari kumwachia mchezaji huyo, na hivyo Yanga waliweza kukutana na viongozi hao na wakamalizana kila kitu. Hivyo swala lililosalia ni kwa mchezaji yeye mwenyewe Gabadinho Mhango kuweza kusaini mkataba na klabu hiyo ya Yanga. Hivyo ni suala la muda tu na klabu ya Yanga itakwenda kumtambulisha mshambuliaji huyu ambaye ana vitu vingi. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye ubora wa hali ya juu sana, ni mshambuliaji ambaye kwenye timu ya taifa Malawi ni tegemezi kutokana na ubora wake mkubwa aliokuwa nao. Kwa upande wako, unadhani dili hili likienda kukamilika moja kwa moja, Gabadinho Mhango akatoa ndani ya kikosi cha Yanga, je, kwa upande wa Fiston Mayele unaiona vipi nafasi yake? Kwa sababu tayari ndani ya kikosi cha Yanga amekuwa anatumia 4-5-1, hao ndo Mhango anaweza kana anatokea pembeni. Hebu tusubiri tuone nini kitakachotokea. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.